Yangu vipi?
Safi tu, kwema.
Ah, kwema shoga yangu. Yalojiri umeyasikia?
Yapi tena?
Ah, hey, makubwa shoga yangu. Babu yake Aisha kaondoka.
We, unasema kweli?
We acha tu. Yaani hapa nilipo kwamba nilifurahi hatari. Kwa sababu yule babu kitu alichonifanyia na hivi alivyosusa shughuli ya mjukuu wake. Hey, sasa hapa kazi kwetu.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo sasa harusi ipo, imeahirishwa au inakuwaje? Maana sijaelewa.
Hapo itakavyokuwa tutajua sisi. Maana sisi ndo wabeba shughuli. Shughuli kama kawaida, kesho goma liko uwanjani, mambo yanaendelea. Kwa hiyo hapo nguvu zote tunazo sisi. Yule babu kashaondoka.
Alo, yani shoga yangu kama najiona. Ah, ninavyojimoya moya uwanjani. Hatari. Haya shoga yangu, nashukuru kunipa taarifa.
Haya ndugu yangu.
Haya poa.
Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako.
Habari za siku?
Salama.
Shikamoo baba.
Marhaba. Karibuni sana.
Asante bwana, za maisha?
Nzuri.
Shukuru Mungu. Bwana, mguu huu ni wako.
Huo ni wa kwangu mimi.
Sio nakumbuka.
Ah, nakumbuka sana. Sesi. Siwezi kusahau.
Huyu ni binti yangu anaitwa Salma. Nilikuwa na binti mwingine anaitwa Merina, lakini kwa hivi sasa ni marehemu. Sasa kulikuwa na shida imetokea hivi leo, sikuamini macho yangu. Nikaona nije nikuombe msaada, uone nini utanisaidia. Lakini shida hiyo tumeiona leo kwa macho yetu. Hebu mweleze binti yangu kidogo.
Babu, leo asubuhi akati naenda kisimani, wakati narudi sasa kisimani tuseme,
Ndio.
nilikuwa nimepita kwenye ile njia yenye makaburi. Ghafla nikaona mbele kumepita kitu, kimepita kwa haraka. Mimi nikajua mbwa.
Maumivu, maumivu.
Karibuni.
Asante babu. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo babu.
Marahaba.
Yaani babu, tumekuja na taarifa njema.
Karibuni.
Asante. Taarifa tulizonazo babu ni kwamba babu yake Aisha ameisusa harusi na inavyosemekana ameondoka kabisa hapa kijijini.
Ameondoka?
Ndiyo.
Kaondoka leo.
Ndiyo babu.
Na shughuli si ndio kesho Jumamosi? Yeye kasusa Ijumaa. Kaondoka. Huyu naye kajikanyaga. Mchele mnachambua lini?
Mchele ni leo jioni.
Mnachambua leo jioni?
Ndiyo.
Imene kofilo kumzingo. Kachoka, hataki kula pilau. Subiri.
Baada ya kusimama nikageuka upande nikamuona mdogo wangu ambaye ni marehemu Melina. Baada ya kumuona akawa anaenda kwenye makaburi, na mimi nikaona sio vibaya, nifanyeje, nimfuate. Baada ya kumfuata mpaka kwenye lile kaburi lake ambalo wamezikwa, akapotea. Na mimi nikakimbia mbio nikaja kumueleza mama hapa. Nikamueleza nilichokiona, lakini yeye hakuniamini. Akaona yeye kwamba zile mimi ni ndoto, labda ni mafikirio, nimemkumbuka.
Au labda umemdanganya.
Haikuishia hapo. Jioni nikarudi tena kisimani. Wakati sasa naenda kisimani, njiani, maeneo hayo hayo ya makaburi, ndo nikakutana naye uso kwa uso. Na safari hii akaniongelesha kabisa. Akaniambia, dada, mwambie mama muhangaike, mimi nateseka, sijafa, nipo hai. Mimi nikakimbia kwa Sababu sikuamini kama naweza nikaonana naye na akaniongelesha. Moja kwa moja nikamfuata tena mama. Nikamwambia mama, huu sio utani. Ni kweli nimeonana tena na Melina na ameniambia kwamba tuhangaike, yeye hajafa yupo hai.
Asante kubaya wa
Ngoja. Semeni.
Abe babu.
Si mnachambua mchele leo?
Ndiyo babu.
Asunta. Asunta. Shika hii. Si mnachambua mchele leo?
Ndiyo.
Basi mkachambue mchele. Mfurahi. Yaani muwe mmechangamka. Mnajiachia. Yaani mnakuwa nyinyi ndio wenye kama ndo harusi ya kwenu. Vigelegele sana. Sawa mama?
Sawa baba.
Haya, mwende.
upweke, manyanyaso.
Umesema mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Merina.
Tokea afe umesema ana mwaka sasa.
Yapata mwaka sasa.
Kifo chake kilikuwaje?
Babangu kifo chake mwanangu kilikuwa cha utata sana. Alikuwa ametoka shule. Alipofika akaniambia, mama, kichwa kinaniuma. Basi tukamtafutia dawa akameza. Baada ya muda akasema kajisikia vizuri. Basi tukaendelea na shughuli nyingine kwa muda mchache. Ghafla yule binti akaniambia anakwenda kupumzika. Alipojipumzisha, baadaye akaniambia najisikia afadhali kidogo. Nikamwambia sawa. Basi mwanangu, nilipoingia sikuamini. Mkuta Merina amekufa. Merina amekufa mwanangu. Merina amekufa.
Mama, nakuomba. Mama, nyamaza, usilie mama. Mama. Unafanya nini sasa? Sasa wewe ukilia na mimi nianze kufanya nini? Nicheke. Mama.
Salma.
Acha kulia.
Salma. Mwache mama alie.
Asunta.
Mama huyo karibu.
Asante mwanangu.
Za huko.
Kwema, unaendeleaje?
Shikamoo, naendelea vizuri.
Marahaba mwanangu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Karibu mama.
Asante mwanangu, mimi lakini sikai.
Kwa nini mama jamani?
Nimekuja kukupa taarifa mwanangu. Aisha anaolewa.
Jamani. Hongera mama.
Asante mwanangu, Mwenyezi Mungu mkubwa kwa kweli.
Hata siamini kwa kweli. Hongera.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo shughuli itakuwa lini?
Shughuli itakuwa tarehe 8 siku ya Jumamosi.
Anaolewa na nani?
Na yule Shafi alompa ujauzito.
Na bahati kweli shoga yangu.
Sana.
Haya mama, basi nitakuja usijali.
Maana hapa kijijini mwenzangu ukipata ujauzito afu usiolewe. Kutakuwa kuna maneno sana. Mimi namshukuru Mungu. Asante mwana.
Sare je?
Sare ipo. Kwenye duka la Mamshamu hapo chini.
Kwa mama Mshamu. Basi sawa usijali mama.
Pale pale tumefunga vijora tu.
Yes.
Maana sasa hivi nimeona kitambaa. Ukate kitambaa, upate hela ya mashono. Shughuli yenyewe haraka haraka mwanangu.
Kweli mama, mambo yenye magumu sasa hivi.
Sana. Kwa hiyo kijora pambe mwanangu, mnakuja kwenye shughuli ya shoga yenu.
Haya mama. Sawa mama, hata usijali.
Sawa mwanangu.
Haya mama.
Haya.
Haya kwa yeye.
Maana sasa hivi bwana ndoa bahati kweli.
Sasa umeshamaliza kulia?
Ndio.
Mwanao Merina amezikiwa makaburi gani?
Siku yale makaburi ya juu kwa Mgulasi.
Twendeni.
Na yule mzee alikuwa anang'ang'ania Ijumaa, alikuwa na maana yake. Ijumaa kwake ilikuwa ni siku sahihi kabisa. Kwa sababu Shafi na Aisha
Ndiyo.
kwanza majina yao yanafanana kwa nyota. Wale wangekubali siku ya Ijumaa, wangefunga ndoa, maisha yao yangekuwa mazuri kutokana na nyota zao. Sasa sisi tumeipinga hiyo siku ya Ijumaa.
Sawa sawa.
Sisi siku yetu Jumamosi. Jumamosi ndio siku ya kupiga zoari.
Yes. Sawa kabisa. Nimekuelewa babu.
Yaani kidogo ungenikosa mamangu.
Kumbe nina bahati.
Karibu sana.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mzima.
Si tu jambo, kwema huko?
Kwema kabisa.
Aisha jambo.
Aisha anaendelea vizuri kabisa. Namshukuru Mungu kwa kweli. Na huu mguu ni wa kwake.
Kuna nini?
Aisha anaolewa mwanangu.
Ha! Mama, kweli?
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Hey, mama hongera. Aisha ana bahati jamani.
Sana.
Anaolewa na nani?
Ataolewa na nani tena? Zaidi ya Shafii alompa ujauzito ndio ana.
Jamani mama wewe. Alhamdulillah rabbil alamin jamani. Hey, mama hongera.
Asante mwanangu. Nina furaha hapa katika nafsi yangu mwanangu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu wa kushukuriwa sana. Semeni aliyoyapitia Aisha. Mwanaume yule alimkata kata kata. Mimba sio yangu, sina shida na wewe. Yaani mwanangu alikuwa hana raha, kila tukikaa nyumbani kila siku machozi. Mimi nakuja kushangaa ghafla kuja kusema kwamba tunakuja kuoa. Mwanangu nikasema hapa hapa. Sitaki tena kupinga kuweka vipingamizi wala nini. Jambo lifanyike.
Sawa.
Mapema saa 4 wewe ushafika.
Mama hilo usijali, kuwa na amani.
Maana Aisha atasema mama dasemeni, mbona sijamuona? Sijuaga mambo yake.
Mwambie asiwe na wasiwasi.
Haya mwanangu.
Haya.
Maumivu, upweke.
Saa 8 mchana wa jua kali ndipo ndoa ifungwe.
Kwa hiyo kaogopa, kajua Jumanne na Jumamosi sasa na Ali Juma na Juma Ali yote wale wale.
Umeona? Alikuwa na maana yake, alishajua kuwa saa 8 ya Jumanne anasimama milihi wa kifo.
Nakuamini baba.
Sasa sisi tukaligundua hilo asubuhi. Yaani ukae ukijua Jumamosi ndo siku ya kazi zetu, ndo maana kaamua kususa na kuondoka. Mtoto akinyea mkono unakata.
Hapana.
Ye kakata sasa. Kama kakata, sisi ndo wakati wetu.
Sawa kabisa babu.
Anatususia sisi.
Anatususia sisi. Kumbe na sisi ndio tumepata njia tunanyoka nayo. Jamani, mna nguo nyeusi?
Ndio.
Zipo.
Siku ya harusi wao si wanavaa madera. Nyie mvaeni nguo nyeusi. Mvae nguo nyeusi pale.
Tunazo babu.
Hakikisheni saa 8 wanashikana mikono. Zohali amesimama. Hiyo ndoa itakuwa ni ya
Tikisiko.
kuyumba yumba.
Sawa sawa.
Akishika ujauzito unatoka. Akijifungua mtoto anapotea, maana anakufa.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya wako,